Mukatabi mulino tusogaye, mukatabi mwajisa mwalola, alole babone mbuga silimo.
Leo Jicho la Katavi limeangazia maisha na tamaduni za kabila la Wabende. Wabende walikuwa wanajishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo ufuaji wa vyuma. Na hapa Haruni Hassan Kantagaya anaeleza.
Kwa hiyo natoa historia ya wazazi wetu wahenga walipoanzia, walikuwa wakitumia, ulikuwa unaitwa MUFUBA. Walikuwa kwanza wakianzia kwenye mawe, wanaanza kupulizia mawe, vinakuwa vyuma, ndio wanaanza ufundi chuma wa kufua hizi zanaa za kutengenezea vitu, mfano shoka, teso. Wanakuwa wanafua kwenye vile vyuma viliotokea kwenye mawe walikoanzia mawe.
Tuelezee hii ilikuwa inafanyia kazi gani?
Hii nilikuwa nafanyia kazi ya kupulizia pale kwenye moto, kuyayusha jiwe.
Aha, jiwe kama hili hapa eh?
Linapoyayuka alafu inakuwa
Hebu tuonyeshe ulivyokuwa unapuliza.
Aha, nilikuwa nikifanya hivi.
Aha, kwa hiyo upepo unatoka huku unaingia hapa. Unawasha moto hapa, unayeyusha jiwe.
Ndio.
Aha.
Linapokuwa limeyayuka lile, linakuwa sasa imekuwa chuma.
Ndio. Imekuwa uji uji laini laini.
Linarudi kuganda.
Aha.
Linaporudi kuganda alafu ndio narudi tena kuweka kwenye hapa kwenye jikoni sasa.
Aha.
Nimerudisha sasa kimekuwa ni chuma.
Aha.
Naanza tena kupulizia.
Ndio.
Linapoiva ndio naanza sasa kufua.
Aha.
Kulikuwa kuna vya kushikia vyuma kwa vyuma.
Unashika kitu isiungue.
Nashika ndio naanza kuwa nafua hapa.
Unabonda ili kupata shape ile.
Kupata shepu ya shoka, shepu ya teso, shepu ya mikuki, shepu ya mishale.
Sawa sawa.
Unaona vyote vilikuwa vinatokea hapa.
Hem gonga. Hem gonga kio tuone baba yangu.
Nigonge kabisa?
Gonga baba.
Unaona?
Aha. Hizo ndio zama za ufuaji wa vyuma walizokuwa wakifanya ndugu zetu Wabende.
Vyuma. Aha, mpaka sasa na vinaendelea.
Ndio, ndio.
Sasa hivi vimeanza kuwa vinaboreshwa kiserikali, inakuwa kwamba kwa fundi chuma kunakuwa kila kitu.
Aha. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio mwanzo wa kupata sanaa zote tulikuwa tunaanzia hapa.
Sawa sawa.